Jana katika uzinduzi wa albamu ya Afro East ya Harmonize tuliona Harmonize aliulizwa maswali mbalimbali kuhusiana na management yake ya zamani ya WCB Wasafi, na moja kati ya watu ambao walimuuliza ni Gardner G Habash kutokea Clouds FM pamoja na Diva. Harmonize ilikwepa kabisa kuizungumzia management yake ya zamani kutokana na yeye sasa hivi hahitaji kuwa na vita na mtu katika game. Sasa upande wa pili wa shilingi, moja kati ya watu wa karibu kabisa na familia ya Diamond pamoja na ndugu kabisa wa Diamond Ricardo Momo pamoja na Juma Lokole wameongea vitu mbalimbali kupitia mtandao wa Instagram. Kwanza Juma Lokole aliposti show ya Diamond ya uzinduzi wa albamu yake ya Boy From Tandale mwaka jana nchini Kenya kuhusiana na Harmonize kwamba amekopi na kupaste uzinduzi wa albamu ya A Boy From Tandale ambayo ilifanyika nchini Kenya mwaka jana. Juma Lokole anasema hamfanyi jambo lenu bila kumtaja Diamond, kwani ni msanii ni yeye Tanzania nzima. This is Simba bwana. Kwanza yote yalikuwa marudio tu, hakuna hata jipya la kushangaza dunia. Shughuli imepooza kama naniliu zangu, maana watu kama wapo kwenye kikao cha vikoba, haijatatarisha. Kumbukeni tulizindua nje ya nchi na tukamsafirisha Omarion kutoka majuu akaimba. Stage yetu ilikuwa inabadilika kila baada ya dakika 10, mpaka matoroli tulipanda nayo. Acheni kelele nyie misukule. Nimejionea uchafu tu, makelele mengi cha maana hakuna. Mkome kumfananisha Mondi na vitu vya ajabu. Ricardo Momo chini akaja ka comment na kusema maana Diamond ikawa kama sanamu la Mandela, kila anayekwenda South Africa anataka kupiga nalo picha. Pia Ricardo Momo pia ni moja kati ya watangazaji katika kipindi cha Sports Arena kinachorushwa kupitia Wasafi FM, na pia ni ndugu wa karibu kabisa na mwanamuziki Diamond Platnumz, na pia ni manager wa mwanamuziki Lava Lava.